Sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Katika mistari hii miwili natamani tuangalie sana maneno haya yanayosema uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Lakini pia tuangalie anaposema kwamba ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mwanadamu, wewe hapo na mimi tumeumbwa kwa mfano na sura au tabia ya Mungu kabisa. Hilo ndilo neno la Mungu linavyofundisha ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na maneno ya Mungu anasema kwa mfano wa Mungu wakaumbwa mwanamke na mwanaume. Hapo katikati wanadamu walipojisahau wakalala, kwa maana ya kwamba wakaishi maisha ya dhambi, ndipo adui akapanda magugu, akapanda tabia mbaya, akapanda kiburi, akapanda chuki, akapanda tamaa mbaya, akapanda kutokuamini, akapanda mapando mabaya. Lakini toka mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Na hata tulipoharibika akamtuma Yesu Kristo ili kwamba Yesu Kristo abadilishe, aondoe tabia mbaya, aondoe dhambi, amkomeshe shetani, aondoe kiburi, dharau, majivuno, aondoe wivu, aondoe zinaa, wizi na kila uchafu. Alafu Yesu akaturudisha kwa Mungu, akakaa na sisi, akakaa na wanadamu, akawafundisha tena sheria za Mungu. Alafu sasa ili kwamba tusibaki hivyo hivyo, akasema sintawaacha yatima, mtamtuma msaidizi akae nani milele. Sasa Roho Mtakatifu ametumwa kanisani, ametumwa kwa wanaoamini ili kwamba uweza huo wa uungu utukirimie vitu vyote vipasavyo uzima wa milele na utauwa, kwa maana ya kwamba vitu vyote vinavyohusu maisha matakatifu viko ndani ya furushi linaloitwa Roho Mtakatifu. Kristo Yesu atusaidie. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 anafafanua habari ya tunda la Roho. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 anafafanua habari ya tunda la Roho, kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, kila anachofanya, maandiko anasema Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kwamba anapokuja ndani ya mwanadamu, mwanadamu amejaa hila, amejaa chuki, amejaa wivu, amejaa uharibifu wa kila namna. Anapokuja Roho Mtakatifu ndani ya mtu, anaachilia tunda la upendo. Maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, baada ya upendo ni furaha.
Furaha kabisa. Hata kama uko gerezani kama Paulo na Sila walifurahi, wakaimba nyimbo za sifa, milango ya gereza ikafunguka. Tena hata hicho kitabu cha Wafilipi basi kinachosema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, ameandika akiwa gerezani. Ni nyaraka za gerezani zinaitwaga za Paulo. Yuko gerezani anaambia watu wa Mungu furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Maanake majaribu hayawezi kutuondolea furaha. Ukimwona mtu wa Mungu anapitia shida, anahuzunika mpaka anapata shinikizo la damu, tatizo lake ni kwamba nguvu zake za kiroho ni ndogo sana. Watu wa Mungu ni kwamba hata ukipita kwenye moto, pita ukifurahi. Hata ukipita kwenye maji mengi, pita ukifurahi. Nayo ni siri moja pia ya imani. Sasa tunda la Roho ni upendo, furaha na amani. Maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa. Maanake amani ni tunda la Roho. Mtu wa Mungu hataki kuwa mtu wa vita. Kwa maana mtu wa Mungu anakunja matuta hapa, ndita hapa, mistari hapa, alafu acheki na mtu, alafu asalimie mtu, tayari ameshaingiliwa na mdudu. Tayari kuna kitu kimeingia kimemuondoa kwenye uwepo. Kwa nini mtu wa Mungu anatakiwa awe na amani, tena awe nayo tele kabisa, saa zote uwe na amani. Kwa anapanda tunda la Roho ambalo ni upendo, furaha, amani. Lakini pia anapanda utu wema. Lazima mtu wa Mungu ni mtu mwema, mtu mwema. Alafu pia awe ni mtu anayefadhili. Uwe ni mtu unayebeba maombi kwa ajili ya watu wengine, unabeba gharama kwa ajili ya watu wengine, unalipa gharama kwa ajili ya watu wengine. Tunaposema wafadhili, wafadhili ni watu wanaotuletea pesa kuendesha miradi, kubeba mambo ya huduma za kijamii. Tunasemaga wafadhili, maanake anabeba gharama, anaingia mfukoni, anaingiza pesa kwa ajili ya watu wengine. Mtu wa Mungu lazima awe mfadhili. Ukimwona mtu ni mkorofi, labda ni baba ni mkorofi kwa mke wake, tatizo ukorofi, ukaidi, hasira na mambo kama hayo yanatokana na upungufu mkubwa sana wa kiroho. Kwa nini? Kuna watu wengi sana ni wa mwilini. Yaani ukitaka kujua kiroho cha mtu mchokoze, ndio utajua ameokoka au ni gagari, ameokoka au ni msafara wa mamba na kenge wamo. Ngoja nikwambie, Yesu anaposema mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie la kulia, anamaanisha hivi: ushinde ubaya kwa wema. Stefano anapigwa mawe, anasema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Nini kilimbeba Stefano mpaka hapo? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, wakati mashemasi wanachaguliwa, maandiko anasema wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu waliookolewa, waliojaa Roho, sifa mojawapo ni ya kusamehe. Na ukitaka kuinuliwa kiroho, jifunze kusamehe. Na kuna mambo mengi watu hawapokei tunapowaombea, maana mioyoni wana uchungu, wana vinyongo, wana visasi. Kitabu cha Warumi 5:5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na huyo Roho Mtakatifu tuliyepewa. Kinachomimina pendo la Mungu ambalo ni amri kuu, upendo ule ambao tunaambiwa tujaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi sio kitu. Tujapotoa mali zetu, maanake hata kama unatoa magari, unatoa magorofa, kama una upendo unaambiwa sio kitu kabisa. Ukiwa na imani hata kuhamisha milima, kama una upendo wewe si kitu kabisa. Kinachomimina hilo pendo ni Roho Mtakatifu.